Wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, wana Mwanza wanakukumbuka sana kwa namna ulivyoshiriki wewe binafsi kwenye operesheni ya uokoaji iliyokuwa na ufanisi mkubwa iliyofanyika baada ya kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere tarehe 20 Septemba 2018 katika kata ya Bwisya, kisiwa cha Ukara, wilaya ya Ukerewe, mkoani Mwanza. Tunasema asante sana. Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, mchango wako katika nchi yetu haukuishia jeshini tu, bali hadi nyanja nyingine ikiwemo zile za kiroho na kijamii. Uliweza kushiriki kikamilifu kwenye ujenzi wa baadhi ya nyumba za ibada na kuelimisha jamii ili waweze kuishi kuendana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, hususan kwenye mkoa wetu wa Mwanza katika wilaya za Magu, Sengerema, Ilemela, Nyamagana na nyingine kwa ufupi. Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, hii ni heshima sana kwetu. Binafsi sijawahi ona popote duniani mtu mwenye cheo kama chako cha ujenerali na mkuu wa majeshi akifanya hayo ya kusimama kidete katika harambee za ujenzi wa nyumba za ibada na kumtanguliza Mungu na kuishi jamii iendelee kumtanguliza Mungu kama ndio chanzo kikubwa cha hekima na maarifa maishani. Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, sisi wananchi wa mkoa wa Mwanza hatuna cha kukupa chenye thamani sawa na ulioyafanya. Zaidi tunaahidi kukuombea afya njema, umri mrefu sana, wakati ukiendelea kumalizia utumishi wako. Tunaamini Mungu hajamaliza na wewe. Umemaliza ukurasa mmoja, kuna ukurasa mpya mkubwa ambao tunaamini Mwenyezi Mungu atakutumia kwa taifa letu, lakini pia na katika ufalme wake.
Kama ambavyo umeshasema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lengo kuu la kuja kanda hii ya Ziwa ni kuja kuwasalimia wenzangu, lakini vile vile kuwaaga rasmi. Ninawaaga rasmi kwa sababu ninafikia mwisho wa utumishi wangu jeshini. Nilijiunga na jeshi mwaka 1979 baada ya vita ya mwaka 78, ambapo nasi tulikuwa sehemu wakati huo ya washiriki wa vita, lakini wakati huo nikiwa kijana kutoka Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria. Sasa ukiangalia kutoka 79 mpaka leo ni kipindi kirefu kidogo. Nimekaa na watu mbalimbali na sasa namalizia nilionao. Kwangu mimi ni faraja kubwa tu kwamba nimeweza kuishi na watu mbalimbali na katika nafasi mbalimbali na maeneo mbalimbali. Nimejenga kama familia, familia ya jeshi, familia iliyonipa ushirikiano, iliyonipa upendo, iliyonithamini na iliyoniamini katika utumishi huu kwa yale ambayo nimeyatenda. Niseme tu kwamba sio wanajeshi tu, umeeleza karibu watu wote, jamii yote ya Watanzania. Na hasa tukichukulia jukumu letu la msingi kama wanajeshi kulinda mipaka na wananchi na mali zao.
Kwa maana hiyo tu peke yake kwamba lazima tuwe karibu na wananchi na watu wote wa kada zote. Mimi nafarijika kwamba nanyi mmenipa hii nafasi, basi nije niwaage. Nilifikiria tu kwamba labda nikifika tu hapo ninaenda kwa wenzangu, lakini mkasema na nyinyi angalau nipitie niwasalimie. Mimi nimefarijika mno. Na leo kanda ya Ziwa ndio nyumbani, wengi wangependa wanione, lakini sasa haya ni maisha mengine ambayo mmeyaelezea vizuri kwa zawadi mlionipatia. Inaonyesha mzunguko, machweo na mawio. Nimefika saa 12 jua linazama. Kwa hiyo sina budi nami kupumzika, niangalie namna nyingine ya maisha, maisha ya kijeshi ambayo nimekaa kwa kipindi kirefu, na wenzangu huko nilikotoka nilikuwa nikiwaambia sina maisha mengine mazuri zaidi kama niliyokuwa nayo jeshini, na taendelea kulipenda jeshi hata nje ya utumishi wa jeshi. Nikamwambia hata ukinichanja damu yangu sasa hivi imeandikwa JWTZ. Ndio maisha ninayoyafahamu kwa ukubwa zaidi. Ni faraja ya pekee. Mimi niwashukuru kwa ushirikiano mlionipa kama viongozi wa mamlaka za kiraia za dola. Tumekuta tukishirikiana kwa namna moja au nyingine katika majukumu mbalimbali, baadhi ya wazi, baadhi sio ya wazi sana, lakini yote ilikuwa ni kuhakikisha taifa letu linabaki imara, taifa letu linabaki tulivu, na taifa letu linapiga maendeleo ya kiuchumi na ustawi wa jamii. Hayo ndiyo majukumu yetu kama walinzi wa taifa, lakini vile vile ni majukumu yetu kama sehemu ya jamii. Sisi ni jeshi la wananchi, ni sehemu ya wananchi, hatuna budi kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo hata kama nitakuwa nje ya jeshi sasa, bado nitakuwa na wananchi na taendelea kuwatumikia kwa namna yoyote ile itakayompendeza Mwenyezi Mungu. Narudi kijijini nilikozaliwa, lakini nitakuwa na fursa za kuzunguka hapa na pale ili nishirikiane na wananchi kwa ujumla.